Mastaa Yanga wamwagiwa mamilioni ya NIC. Uongozi wa klabu ya Yanga umeingia makubaliano na shirika la bima la taifa NIC kudhamini tuzo za mchezaji bora wa mwezi, ikiwa ni makubaliano ya muda wa miaka 3 wenye thamani ya shilingi milioni 900. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema kuwa hiyo ni fursa kwao itakayotumiwa vyema na wachezaji kuendelea kutimiza majukumu yao uwanjani huku wakiendeleza mahusiano mazuri ya kibiashara na NIC, na nukuu maneno yake. Makubaliano haya ya kibiashara kimsingi yanakwenda kunufaisha pande zote. Yanga inakwenda kupata kiasi cha shilingi milioni 900 kwa kipindi cha miaka 3. NIC nao wanapata fursa ya biashara yao kutangazwa kwa ukubwa. Tunaelewa kwa nini wanachagua kufanya kazi na sisi. Tuna wachezaji bora zaidi ambao huwezi kuwapata kwenye klabu nyingine. Wachezaji hawa wana ushawishi mkubwa nje na ndani ya uwanja. Ushawishi wao ni chachu ya kutangaza biashara, amesema Engineer Hersi Said. Elihuruma Dorie ambaye ni mtendaji mkuu wa NIC naye alikuwa na yake kuzungumza, akasema hivi na nukuu hapa: Historia imeandikwa baada ya taasisi mbili zenye chapa hii. Historia imeandikwa baada ya taasisi mbili zenye chapa ya kihistoria kwa Tanzania kuingia makubaliano ya kibiashara kwa miaka 3. Huwezi kumzungumzia bima bila kuitaja NIC. Na katika soka Yanga ni nembo ya soka kwa Tanzania akiwa bingwa wa kihistoria. Tunayo furaha kubwa kupata fursa ya kufanya biashara na taasisi kubwa kama hii. Kwa upande wetu NIC imepewa hadhi ya kuaminika, amesema mtendaji huyo. Sambamba na hilo, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema hivi na nukuu maneno yake: Tunafurahi sana kuingia mkataba na NIC kwa sababu kutakuwa na ushindani mkubwa kwa wachezaji wetu. Hamasa itakuwa kubwa kutoka kwa mashabiki. Bila shaka michezo yetu watakao trend mitandaoni baada ya mechi ni wachezaji tu na sio mtu mwingine, amesema Ally Kamwe. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Yanga yataja nguzo tano kutusua kitaifa na kimataifa. Nyota wa Yanga Max Nzengeli ametaja nguzo tano zinazowapa wachezaji nguvu ya kupata matokeo kwenye mechi za kitaifa na kimataifa wawapo uwanjani. Max ameweka wazi kuwa jeuri kubwa alionayo msimu huu inaletwa na ubora wa vitu vitano vikubwa ambavyo ni Mungu, benchi bora la ufundi, kujituma kwa wachezaji, kujitolea kwa viongozi na sapoti ya mashabiki wao. Chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi wa Yanga, Yanga imetinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwenye mechi 4 ambazo ni dakika 450. Yanga ilishinda mechi zote nje ndani, ambapo ni dhidi ya Asas FC kwa jumla mabao 7-1, dhidi ya Al Merrikh kwa jumla mabao 3-0. Max ambaye amejiunga na Yanga msimu huu mpaka sasa amefanikiwa kuifungia Yanga mabao 3 kwenye ligi na ametupia mabao 2 kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Asas FC uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Nyota huyo amesema watazidi kupambana kwenye mechi za ligi pamoja na ligi ya mabingwa Afrika kupata matokeo chanya na kuwapa furaha mashabiki wa timu hiyo. Na nukuu alichokizungumza: Kikubwa ni Mungu ambaye anatupa nguvu ya kufanya kazi kwenye mechi zetu ambazo tunacheza. Pia mazoezi kwa ajili ya kila mechi ni muhimu. Hivyo baada ya mchezo tunarejea kwenye uwanja wa mazoezi kuanza maandalizi mengine. Benchi la ufundi ambalo tupo nalo, wao wanatupa mbinu ambazo zinatupa matokeo, bila kusahau uongozi ikiwa ni rais wetu Engineer Hersi Said, na mashabiki hawa ni muhimu, tunapenda kuona wanajitokeza kwenye kila mechi, amesema Max Nzengeli. Kwenye ligi Yanga ina pointi 12 baada ya kucheza mechi 5. Katika ligi ya mabingwa Afrika ipo kundi D ikiwa na Al Ahly, Medeama na CR Belouizdad.
Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.